Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV. Karibu tena katika kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani. Leo nitasema na wewe habari ya sehemu ya 11 ya ufalme wa Mungu duniani. Jina langu ni Kuhani Peter Bujali, kuhani mkuu wa madhabahu ya Ushindi Msalabani, na nyuma ya kamera leo ni mtumishi David Shabani kukuletea kipindi hiki. Karibu na tuombe Mungu ili neno lake liwe mbegu iotayo na kustawi na kuchanua na kuzaa matunda. Baba yetu na Mungu wetu uketie mbinguni, mbingu za mbingu, tunakualika, tunakushukuru kwa maana umetupa wakati tena wa kunena habari za ufalme wako. Karibu katikati yangu na mtazamaji, ukatawale. Wewe ukitawala hakuna majanga, ukitawala wewe hakuna magonjwa, ukitawala wewe kila jambo ulilokusudia linatendeka. Katika jina la Yesu Kristo nanyamazisha kila sauti isiyotokana na wewe na kuruhusu sauti ya mbingu za mbingu zitokazo kwenye kiti chako cha enzi. Nami najiungamanisha na kalenda ya ufalme wa Mungu na muunganisha na mtazamaji sasa tazamaye kipindi hiki na kalenda ya ufalme wa Mungu. Kile ambacho kimeandikwa katika kalenda ya ufalme wa Mungu kikatimie katika maisha yake na kikatimie katika maisha yangu tena. Ni katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu katawale katika kipindi hiki na kuongoza kipindi hiki na kuhakikisha kila neno lako limenenwa kwa ufasaha na likazae matunda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Karibu ndugu mtazamaji tena katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi Msalabani. Sehemu ya 10 naliongea na wewe kwa habari za sehemu ya 10. Naliongea habari za sehemu ya 10 kwa maana ya kwamba Mungu anakuamini, anakupa vitu na anataka kukupima namna yako na uwezo wako wa kuweza kuvitawala vile vitu na kuvimiliki. Na ili kupima utii wako akasema sehemu ya 10 ya kila nilichokupatia itakuwa ya kwangu. Muda aliyokupatia masaa 24 imekupasa kutumia sehemu ya 10 kwa ajili yake. Mali alizokupatia imekupasa kutumia sehemu ya 10 kwa ajili yake. Kumbuka, aliyekuwa mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa vingi. Kumbuka habari ya talanta, kile kitabu cha Mathayo sura 15. Wale wafanyakazi walipewa talanta mmoja 4, mmoja 5, mwingine 2, mwingine 1. Na yule aliyepewa talanta akazalisha, basi alipewa nyingine zaidi. Kile ambacho Mungu amekupa, amekupa ukitumie kwa ajili yako na kwa ajili yake mwenyewe. Usisahau kutazama kipindi kilichopita na ukatoa comment na ukasubscribe ili uendelee kupata notification vipindi vitakapokuwa vinakujia. Leo nataka kuzungumza habari za muhimu sana kwa Mkristo. Nataka kuzungumza habari za Mkristo, za habari za muhimu sana kwa Mkristo. Sikiliza. Miaka hii tunahangaika sana na mambo mengi. Tunahangaika na vitu badala ya kuhangaika na yeye. Tunahangaika kutafuta miujiza badala ya kuhangaika kumtafuta atendaye miujiza. Tunatafuta miujiza, tunatafuta uponyaji, tunatafuta baraka, lakini tunasahau yule atoaye baraka. Badala ya kumtafuta yeye, tunahangaika na vitu vingine. Wale wanaojaa kwenye ibada za mafuta na maji na kadhalika na kadhalika si wapagani, wengi ni Wakristo ambao wanakwenda kanisani kwa sababu wameshindwa kuhangaika na yule atoaye miujiza, yule atendaye miujiza. Badala yake wanatafuta vitu vikapate kuwasaidia. Tutasoma neno la Mungu leo. Tuanze katika kitabu cha Yohana. Tafadhali fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana na tutasoma sura 14.
Yohana sura ya 14, John chapter 14. Tutasoma pale maneno machache lakini ya nguvu ambayo ukiyazingatia na kuyaelewa yatakutoa upande mmoja kwenda pande nyingine. John chapter 14, Yohana 14, na nitasoma mstari wa 13, 14 na 15. Neno la Bwana linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Zingatia neno hili, nanyi mkiomba neno lolote, lolote, kila utakaloomba kwa jina lake, yeye atatenda, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lolote. Inawezekana una mambo mengi unamwomba Mungu na hujaona yanajibiwa, lakini amesema lolote, na nitakwambia hapo mbele kidogo shida iko wapi. Lolote muombalo kwa jina langu, Yesu anasema lolote mtakaloomba kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba wa mbinguni atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14 anasema, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Alafu mstari wa 15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tuko watu wengi sana tunasema nampenda Yesu. Tuko wengi mno tunaosema nampenda Yesu. Lakini anasema kigezo cha kumpenda ni kipi? Anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Inamaanisha kama hujazishika amri zake, hata ungetaja mara 100 nampenda, bado hujampenda. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Je, umeacha uongo wewe uliye Mkristo? Je, umeacha uvivu? Je, umeacha wizi? Je, umeacha uzinzi? Je, umeacha mawazo mabaya? Najua utaniambia si nimefanya toba. Na mimi nakubaliana na wewe, ni kweli umefanya toba. Lakini je, ulifanya toba ukatenda lile lile ambalo umefanyia toba? Najua utaniambia ni kipindi cha neema. Mtume Paulo anasema, je, tutende dhambi kwa sababu ya neema? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Leo kanisa haliwezi kukemea dhambi tena kwa sababu watu wataondoka kanisani. Lakini kanisani ni wa nini kama hawapendi, hawashiki amri ya Mungu? Kwa sababu Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Maana yake mtu aliyeokoka Mkristo ana strive, anajitahidi, anafanya bidii katika kuzishika amri za Mungu. Kwa maana mkinipenda mtazishika amri zangu. Jiulize mpendwa, je, amri za Mungu umezishika? Amri za Mungu umezishika? Kama hujazishika, ni kwa nini haujazishika? Kumbuka kwamba Yesu anataka kuja kukaa pamoja na wewe. Anataka ulipo na yeye awepo. Anataka ukaapo naye akae hapo hapo. Anataka uishipo naye aishi hapo hapo. Je, ataishije na wewe ikiwa umeconnect antena ya kunasa matendo maovu? Je, yeye atakaa katika uchafu? Je, yeye atakaa katika dhambi? Jiulize maswali hayo, kwa maana kila kitu ni kuamua. Ukiamua kuishi maisha ya utakatifu inawezekana, lakini pia ukiamua kuishi maisha mengine inawezekana. Biblia inasema msiwe na rangi mbili, msifume na nyuzi za aina mbili. Mtume Paulo anasema msinywe katika kikombe cha nuru na cha gizani.
Msitumikie madhabahu ya gizani na madhabahu ya nuruni. Watumishi wengi leo mchana kanisani ni wasafi, jioni wamegeuka, wamekuwa watu wengine. Je, Yesu atakaa pamoja na wewe? Kwa maana mkinipenda mtazishika amri zangu. Hebu jiulize mpendwa unayenitazama sahihi. Je, umezishika amri zake ili kuthibitisha ule upendo wako? Kuthibitisha ule upendo wako ni kuzishika amri zake. Watu wengine leo wanasema huwezi ukamtumikia Mungu ukiwa kijana. Je, imeandikwa wapi katika Biblia? Je, Biblia haijasema hakuna aliyemtumikia Mungu akiwa kijana akaadhibika? Vitu hivi ni kuamua unataka kupita njia gani. Lakini nataka tuendelee mstari ule wa 20, tusogee mbele kidogo, kitabu cha Yohana sura 14. Mtazamaji, kama najiunga na kipindi sasa, hii ni saa ya Ushindi Msalabani, na kukuletea kipindi hiki ni Kuhani Peter Bujari, na nyuma ya kamera ni mtumishi David Shabani kutoka madhabahu ya Ushindi Msalabani. Na Mungu akubariki kwa kadri unavyotazama namba zinazopita hapo. Ukiguswa kutoa sadaka kwa ajili ya madhabahu ya Ushindi Msalabani, tafadhali tuma muamala wako kwenye namba inayopita hapo na tutakuombea. Na ikiwa una swali, tafadhali tuma message hapo ama tuandikie katika ukurasa wetu wa Facebook ama ukurasa wetu wa YouTube, nasi tutakujibu. Lakini nataka tuendelee mbele kidogo kusoma neno la Mungu. Mstari ule wa 20, mstari ule wa 20. Biblia inasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Sijui kama mstari huu umewahi kuutafakari. Sema there is a day, kuna siku ambayo mtatambua ya kwamba mimi niko ndani ya Baba. Maana yake Yesu Kristo yuko ndani ya Baba, na sisi, mimi na wewe unanitazama, tuko ndani ya Yesu Kristo na yeye yuko ndani yetu. Hii hesabu ya kawaida ya algebra haiwezi kaandika hii kitu. Katika kuchora Venn diagram, wale ambao umepita shule hauwezi ukachora kwamba mtatambua siku moja mtakapoacha maisha ya dhambi, mtakapoamua kuishi maisha ya utakatifu, mtakapoamua kumtafuta yeye atendaye miujiza, si miujiza yenyewe. Seek no signs, but seek the owner of the signs. Usitafute miujiza na ishara, bali tafuta atendaye ishara na atendaye miujiza. Anasema utakaponipenda utazishika amri zangu, na mimi utajua sasa kwamba niko ndani ya Baba, na kwamba wewe uliyeshika amri zangu uko ndani yangu mimi Yesu Kristo, na kwamba mimi Yesu Kristo nimo ndani yako. Ina maana kwamba hatuwezi kutenganisha kati ya Mungu Baba na wewe na Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa mpendwa mtazamaji. Ni somo gumu kidogo, lakini ukielewa mambo haya yanayokufundisha, dini haitakusumbua, miujiza haitakusumbua, kwa sababu we mwenyewe utakuwa muujiza. Lakini watu wengi wamekwama hapo, wanatafuta miujiza badala ya kumtafuta atendaye miujiza. Sikiliza, siku moja utakaposhika amri zake utajua ya kwamba yeye Yesu Kristo yuko ndani ya Baba na Baba yumo ndani yake. Inamaanisha kwamba hatuwezi kutenganisha kati ya Baba na Mwana. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, utagundua ya kwamba wewe mwenyewe umo ndani ya Yesu, kwa maana ya kwamba Kama Yesu ndo huyu umo humu ndani yake. Lakini pia utagundua kwamba yeye mwenyewe Yesu yumo ndani yako. Sikiliza. Kama wewe umo ndani ya Yesu na Yesu yumo ndani yako, una haja gani ya maji ya upako? Una haja gani ya mafuta ya upako? Sababu yeye mwenyewe ndiye atoaye upako. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeye mwenyewe ndiye atoaye upako. Kama uko ndani ya upako na upako umo ndani yako, unahitaji maji ya upako ya nini? Haleluya. Mpendwa mtazamaji, nisikilize vizuri. Wakati mwingine tunadanganyika na kupotea katika njia zipotezazo. Sikiliza, Biblia imesema siku za mwisho watakuja manabii, wengine wataita moto kutoka juu utashuka. Biblia iko wazi, inasema maneno haya. Na Biblia inasema huyo atawapotosha wengi. Sikiliza, utagundua ya kwamba umezishika amri zake ikiwa Baba yu ndani ya Yesu, Yesu yu ndani yako na wewe umo ndani ya Yesu. Kama uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako, una haja gani ya ukombozi sijui wa ardhi? Una haja gani ya keki ya upako? Una haja gani ya kukata nywele? Una haja gani ya kupeleka nywele kwa mchungaji, kwa nabii? Akili za kuambiwa ongeza na za kwako, na Mungu akusaidie katika hili. If Jesus Christ is in you, if you are in him, and he is the source, yeye ndiye chanzo cha upako, cha baraka, cha uponyaji, cha miujiza. He is the source. Kama yumo ndani yako, sanabubujika kutokea kwa ndani. Hayo maji ya kunyunyiza ndani ya nyumba unanyunyiza nini? Si yumo ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, bila shaka unanifuata, unajaribu kunielewa kwa mbali, na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa somo hili, kwa sababu ukielewa utapiga hatua, lakini usipoelewa utabakia pale pale. This is the concept. Vitu vyote aliviumba Mungu na vyote vimo ndani yake. They are all contained in him. You know why? Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Yeye hutangaza mwisho toka mwanzo. Kama huyu aliye mwanzo na mwisho yuko ndani yako, kama yeye aliye mwanzo na mwisho wewe umo ndani yake, why do you have to worry? Na kwenda kuchukua maji ya upako for what? Na kwenda kuchukua mafuta ya upako ya nini? Upako umo ndani yako. Kwa maana yeye atoaye upako yuko ndani yako na uko ndani yake. Ukielewa hapa, Roho Mtakatifu msaidie mtazamaji. Ukielewa hapo tu utakuwa Mkristo asiyeshikika, na utashangaa namna ambavyo maisha yako yanabadilika kwa sababu umeelewa ukweli. Ndio maana Yesu akasema, nanyi mtajua ukweli nao ukweli utawaweka huru. Mstari wa 20 nimekwambia, yeye atakuwa ndani yako na wewe utakuwa ndani yake. Kama hivyo ndivyo, huhitaji kuhangaika na haya mambo mengine yote, yanakupotezea muda na pesa, na wakati mwingine hujui yanakupeleka wapi. Mstari wa 21, Biblia inasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendezaye atapendezwa, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampeleka na kujidhihirisha kwake. Mstari wa 23. Mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Baba yangu atampenda, na tutakuja kwake kufanya makao kwake. Mimi Yesu Kristo na Baba tutakuja kwa pamoja, tutafanya makao wapi? Sio kanisani. Sio kanisani, kwake. Maana yake ni hii hapa.
Kama unampenda Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Yehoshua Amashia, utalishika neno lake, utazishika amri zake. Now he says, ukishazishika amri zake na neno lake, yeye mwenyewe pamoja na Baba ambao wao ni mmoja, watakuja kwako pale unapokaa, pale Vingunguti, pale Dar es Salaam, pale Mwanza, pale Kigoma, pale Sumbawanga, pale Nairobi, pale Zambia, watakuja kwako, watafanya makao pale. Maana yake ni kwamba adresi yako ya nyumba itakuwa ndiyo adresi yao. Watakaa pale, watafanya makao, hawatakuja kutembea na kuondoka, la hasha, watafanya makao pale. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, bila shaka unanifuata, unajaribu kunielewa, na Mungu akusaidie uelewe pointi hii, kwa maana ukishaelewa mambo yote kwako yanaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana ukinipenda utazishika amri zangu, mimi na Baba tutakuja kwako ukaapo, na tutafanya makao pale ukaapo. Na ikiwa Yesu amefanya makao pale ukaapo, na Baba Mungu amefanya makao pale ukaapo, unahitaji mafuta ya upako, unahitaji chumvi ya upako, unahitaji mafuta ya kujinyunyizia, sijui maji ya upako, sijui nini na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. You don't need all those things, kwa sababu upako mwenyewe uko ndani yako, unakaa na wewe, unaishi na wewe. Hii ndiyo injili ya kweli. Hii ndiyo injili ya kweli, ndiyo injili ya ufalme wa Mungu. Ukishajua kwamba wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu, dini haitakuhangaisha. Manabii wa uongo uongo feki feki hawatakusumbua. Mitume wa uongo uongo feki feki hawatakuhangaisha. Maana leo wana mkakati. Baba yao Ibilisi amedhamiria. Baba yao Ibilisi amedhamiria kudanganya wengi. Aliyekataliwa na honga magari na honga milioni 2 ili akubalike. Na wanakuja na mbinu nyingi ili kuwaangusha watakatifu wa Mungu. Chunga ulicho nacho. Lisikie neno hili na likusaidie. Lisikie hili neno kutoka katika kinywa cha Bwana na likusaidie. Maana Bwana ameniambia niseme haya kwa ajili yako wewe ambaye umesikiliza kipindi hiki. Ikiwa unampenda Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utalishika neno lake. Na ukilishika neno lake, yeye mwenyewe atakupenda. Baba Mungu na Yesu Kristo watashuka wote, watafanya makao kwako. Wakifanya makao kwako, huhitaji kitu kingine chochote, si maji ya upako, si keki ya upako, si udongo, si chochote, kwa maana yeye atendaye miujiza anakaa na wewe. Mungu nakubariki katika neno hili na upate amani ya Bwana ya kufungua moyo wako ili ujifunze zaidi. Kuna vipindi 9 vilivyopita kama si 10, na unaweza ukavifuatilia ukajifunza kimoja baada ya kingine. Nipe maoni yako, like kipindi kama unaona neno hili ni la kweli na linakugusa. Forward kwa rafiki yako, mforwardie ajifunze. Mimi natamani ujifunze kile ambacho Mungu amenijalia kujua. Nawe tamani ndugu yako, rafiki yako ajifunze. Majira haya yamekwenda, mpendwa mtazamaji, na saa imekwenda. Jina langu ni Kuhani Peter Bujari, kuhani kiongozi wa madhabahu ya Ushindi Msalabani jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ikikupendeza, ukibarikiwa na masomo haya, subscribe kwenye channel yetu ya Facebook Ushindi Msalabani na channel yetu pia ya Ushindi Msalabani TV. Hii ni saa ya Ushindi Msalabani, na kukuletea kipindi hiki nyuma ya kamera ni David Shabani. Namba zinazopita hapo kwenye kipindi, tafadhali tuma sadaka yako ikiwa utabarikiwa na kutuma sadaka. Tuma maswali yako ikiwa utakuwa na swali. Tuma maombi yako kama utakuwa na maombi ya kuombea. Na Mungu wa mbinguni tunayemtumikia akutie nguvu na kuimarishe, uwe mshindi katika msalaba wa Kristo. Sio mshindi katika maji, bali mshindi katika msalaba. Naomba sasa kwa ajili yako na Mungu akutie nguvu akuimarishe. Baba yangu na Mungu wangu ketie mahali pa juu sana katika mbingu za mbingu, ninakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Ligeuke liwe moto na kupenya katika nafsi ya mwanadamu asikiaye.
Nayo ikawe mbegu iotayo na kuchanua na kustawi na kuzaa matunda mengi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwamba uzuiao sauti hii kupenya na kutenda.